Hii ni Clouds Habari na sasa ni habari za biashara ndani ya Uchumi Zone. Taasisi ya utafiti wa kupunguza umaskini nchini REPOA imepongeza mapendekezo na makadirio ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2016 2017. Na wavuvi nchini Chile wenyewe wameitaka serikali ya nchi hiyo kuchukua hatua za dharura za kukabiliana na joto kali linalosababisha vifo vya samaki. Azizi Kindamba yeye ameandaa mkusanyiko wa taarifa hizo, zinasomwa kwako na Gwalogano Mwakalobo.
Ni siku chache tu zimepita tangu serikali ilipowasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa na makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2016 na 17, ambapo shilingi trilioni 29.5, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 30 ya bajeti ya mwaka 2015 na 16, zimewasilishwa. Katika mapendekezo hayo, mapato ya ndani yanakadiriwa kufikia shilingi trilioni 18.4, zikiwemo trilioni 15.1 zinazotokana na kodi, sawa na asilimia 82 ya mapato ya ndani. Ili kufahamu thamani ya bajeti hiyo, Clouds TV imezungumza na mkurugenzi wa kitengo cha utafiti kutoka taasisi ya utafiti na kupunguza maskini REPOA, Lucas Katera.
Kwa sehemu kubwa ya bajeti ni tofauti na miaka ya nyuma, kwa maana ya kwamba serikali imeangalia zaidi kwamba sehemu kubwa ya bajeti iwe inatokana na fedha kutoka ndani.
Aidha, mkurugenzi huyo akatoa rai kwa watendaji wa serikali kuhakikisha bajeti hiyo inaelekezwa katika kukidhi mahitaji muhimu ya wananchi.
Pale ambapo wataona serikali inarudisha huduma kwao, waone barabara zinatengenezwa, waone hospitali zinatoa huduma nzuri, waone kwa huduma kama za elimu inakuwa ya quality nzuri, kwamba ukimpeleka mtoto wako shule yote ile.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo amepongeza kitendo cha bajeti ya mwaka huu kutotegemea misaada ya wahisani kwa kiasi kikubwa.
Lakini kinatupa changamoto kwamba sasa hivi tuamke na juhudi tunaziweza, tunaweza kufikia kule tunapotaka kwenda. Ukiangalia siku chache tu ameweza kukusanya hela nyingi sana. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu ambacho tunaweza, lakini tulikuwa labda pengine tumedekezwa kidogo kwa ajili ya kuona kwamba itakuja.
Na sasa ni huko nchini Chile. Hali ya joto kali katika baadhi ya maeneo ya taifa la Chile yanaendelea kusababisha athari kubwa kwa wavuvi nchini humo, ambapo maelfu ya tani za samaki wanaendelea kufa. Katika maeneo mengi ya uvuvi nchini humo, wavuvi wamekuwa wakipata hasara kubwa kutokana na vifo vya samaki, ambapo hadi sasa zaidi ya tani 18,000 za samaki zimekuwa zikipotea kwa siku.
The situation is critical.
Hali hii inatuchanganya sana, na sasa naona kuna umuhimu wa serikali kukiri kuwa haya sasa ni maafa makubwa.
I think that today is the fifth day and the government should have declared a disaster area. The health factor is tremendous.
Hali yenyewe ni kama hivi mnavyoiona hapa, na sasa tatizo hili linazidi mwezi mmoja.
Children should not have classes. Our headaches are immense.
Joto kali nchini Chile hutokea katika msimu wa miezi ya April hadi Juni, lakini mwaka huu limeanza katika miezi isiyotarajiwa.
Asante sana Gwalugano Mwakalobo pamoja na Azizi Kindamba. Taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zoni ndio zimefikia tamati, lakini punde, kwa sababu wewe ni mtu wa maana sana na uwepo wako ni wa maana sana, anaitwa Andrea Tupatupa James atakuchukua kukutembeza viwanjani na atakamilisha habari Clouds usiku huu wa leo.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.